Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo katika Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wafanya hafla ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Machi 8. Kampeni ya kuhakikisha chanjo kwa watoto yalenga kuimarisha afya nchini Kenya. Na leo katika neno la wiki tunakwenda BAKITA nchini Tanzania kuangazia maana ya neno panja. Naam, hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Ijumaa ya Machi 6 mwaka 2020. Karibu twende sote. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Machi 8, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kubadilisha uwiano wa mamlaka ni muhimu sio tu kama suala la haki za binadamu bali pia kwa ajili ya maendeleo ya kibinafsi, afya na ustawi. Priscilla Lecomte na maelezo kamili.
Antonio Guterres ameyasema hayo leo katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyofanyika kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa jijini NewYork, Marekani. Siku hiyo kimataifa itaadhimishwa Jumapili. Guterres amesema hakuna kinachohalalisha wanawake kuendelea kutengwa na hivyo
It is critical to solving some of the most damaging and intractable problems of our age, from ridiculing of women as hysterical or hormonal, to the routine judgment of women based on their looks, from the myths and taboos that surround women's natural body functions, to mansplaining and victim blaming, misogyny has been everywhere.
Ni muhimu kutatua baadhi ya changamoto kubwa na zisizoweza kuepukika za zama zetu, kutoka kuwakejeli wanawake kuwa ni watu mapepe au waliojawa na hisia, hadi kwa maamuzi ya kawaida ya wanawake kulingana na sura zao, kutoka kwenye imani na miiko ambayo inayozunguka kazi za asili za miili ya wanawake, hadi kuangazia na kuwalaumu waathirika na ufisadi uko kila mahali.
Katibu mkuu amesisitiza kwamba usawa wa kijinsia utabadilisha maeneo matano muhimu ambayo ni mosi,
Involving women leaders and decision makers in mediation and peace process leads to more lasting and sustainable peace.
Kuhusisha viongozi wa wanawake na watoa maamuzi katika michakato ya upatanishi na amani huchangia amani ya kudumu na endelevu. Pili, mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi, usawa wa kijinsia ikiwemo wanaume kuongeza juhudi na kuchukua jukumu, ni muhimu ikiwa tunataka kuishinda dharura ya mabadiliko ya tabia nchi.
Gender equality, including men stepping up and taking responsibility, is essential if we are to beat climate emergency.
Tatu, kujenga uchumi jumuishi. Haki sawa za kiuchumi za wanawake na fursa ni muhimu ulimwenguni kote ikiwa tunataka kuunda utandawazi mzuri ambao unafanya kazi kwa wote.
Women's equal economic rights and opportunities are a global imperative if we are to build a fair globalization that works for all.
mengine ni nne, kuziba pengo la kidijitali, akisema hadi pale wanawake watakapokuwa na jukumu sawa katika kubuni teknolojia za kidijitali ndipo maendeleo ya haki za wanawake yaweza kugeuzwa. Hivyo akasema ukosefu wa utofauti hautakuza tu usawa wa kijinsia, utaweka ukomo wa uvumbuzi na wigo wa teknolojia mpya na kuvifanya kutotumika vyema kwa kila mtu. Na tano ni uwakilishi bora wa kisiasa, akisema hii ni hesabu rahisi, ushiriki wa wanawake unaboresha taasisi. Karne ya 21 lazima iwe karne ya usawa wa wanawake. Ametoa wito kwa kila mtu, hebu sote tutimize wajibu wetu katika kutimiza hilo. Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women, Phumzile Mlambo-Ngcuka, katika ujumbe wake kuhusu siku hii akasisitiza umuhimu wa usawa wa kijinsia akisema,
2020 is a massive year for gender equality, not just for women and girls, but for everyone whose lives will be changed by a fairer world that leaves no one behind.
Mwaka 2020 ni mwaka wa usawa wa kijinsia, na faida za usawa wa kijinsia sio tu kwa ajili ya wanawake na wasichana, bali kwa kila mtu ambaye maisha yake yatabadilika na dunia yenye usawa ambayo haitomwacha mtu yeyote nyuma.
It's the year for what we call Generation Equality, where we mobilize to realize women's rights and to mark 25 years of implementing the Beijing Platform for Action.
Ni mwaka ambao tunauita kizazi cha usawa. Kwa uongozi wa jumuiya za kijamii, tunahamasisha kufikia haki za wanawake na kuadhimisha miaka 25 ya utekelezaji wa jukwaa la Beijing la kuchukua hatua.
We don't have
Huko Zanzibar, Tanzania, mafunzo yaliyotolewa na Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kuhusu kuweka na kukopa yamewezesha wanachama wake ambao ni wanawake wakazi wa eneo la Kidoti, wilaya ya Kaskazini A, kuweza kujiinua kiuchumi. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Eneo la Kidoti, wilaya ya Kaskazini A, kisiwani Unguja, huko Zanzibar nchini Tanzania, na kutana na wanakikundi cha Mwanzo Mgumu chenye wanachama 20 wanawake. Mafunzo kutoka Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA tawi la Zanzibar kuhusu kuweka na kukopa yamewajengea uwezo wa kuweza hata kukopeshana na kufanya biashara ili kuinua kipato na kuboresha familia zao. Mchana huu nimekuta wanakikundi wakiwa katika siku ya kuweka hisa zao.
Kuna kikoba cha fedha za kukopeshana kwa ajili ya miradi na pia mfuko wa jamii kwa ajili ya shughuli za kifamilia kama vile harusi au msiba. Mwenyekiti wa kikundi hiki Fatuma Alheri akafunguka.
Mtaji kila mmoja yani ndo hujishughulisha yeye mwenyewe tu.
Mlichangishana mkaanza na mtaji, si ndio?
Ehe, tulichangishana
Mkaanza na mtaji kiasi gani kila mmoja?
2500 kwa kila mmoja.
Na sasa hivi mko na ngapi sasa?
Ndo hizo hizo, kwa sababu ndo kwanza toka tuanze huu mwezi wa 8 sasa hivi.
Sasa hivi zimefika ngapi?
895,000
895, 895,000.
na tano.
Kwa hiyo sasa hizo mnakopeshana wenyewe au mnaziweka tu, mnaziweka mali zikae?
Tushaanza kukopeshana kwa kila mmoja mmoja, kima tulichoweka kukopesha 50,000.
Kila mmoja anakopesha 50,000.
50,000.
Kwa hiyo anaamua anafanya mradi gani kama vile ambavyo tumezungumza mwanzoni, si ndio?
Ehe. Ehe, kwa kila mmoja kanaamua mradi wake mwenyewe anaofanya.
Na kama kikopeshwa hiyo 50,000 anakaa nayo muda gani na anarejesha kiwango hicho hicho au anarejesha na riba?
Kwa kila mwezi tulivyowekeana karejesha 15,000 15,000, yani mpaka zitimu kwa ile idadi aliyokopa.
Aliyokopa. Kwa anakwenda kufanyia mradi anarejesha, si ndio?
Ehe,
Mnafuatiliaje kuona kwamba kweli yule mtu anafanyia mradi, sio tena akazichukua kaenda kule, baba naye akachukua kaenda kuzunguka nazo zikaishia kaputi?
kwanza tuna mdadisi, tunampa hoja. Tukishampa hoja tutamjua huyu kweli anataka afanyie mradi. Tukishampima nini kila kitu, ndo tena tunampa zile pesa.
Hadi sasa mfuko wao walioanzisha miezi takriban 9 iliyopita baada ya kupatiwa mafunzo na TAMWA, sasa una zaidi ya shilingi 800,000.
Na punde ni neno la wiki. Leo mtaalamu wetu ni Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa, makala na pia fursa ya kujifunza Kiswahili. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele na habari zetu ikiwa leo ni Machi 6 mwaka 2020. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya kwa kushirikiana na serikali ya nchi hiyo kupitia Wizara ya Afya na Muungano wa Chanjo Ulimwenguni Gavi wameendesha kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo muhimu kwa ajili ya kuzuia magonjwa. Taarifa kamili anayo Arnold Kanda.
Kampeni hiyo ikipewa jina Linda Kila Mtoto, hakikisha wamekamilisha chanjo zote, inachagiza wazazi kupeleka watoto kupata chanjo kwa ajili ya kuzuia magonjwa ikiwemo polio, surua, kifua kikuu, homa ya ini, kichomi na magonjwa mengine. Jacqueline Juma ni mama mwenye mtoto mchanga.
Nasikia raha sana kuleta mtoto wangu kila wakati kwa chanjo, sababu nikimleta sioni akiwa mgonjwa saa yote, sioni akiwa yani mtoto mwenye mvivu, mnyonge. Kila wakati huwa akiwa na furaha, na mimi naye nafurahia mtoto wangu akiwa hivyo.
Kampeni inachagiza wazazi ikiwemo akina baba kufuatilia hali za watoto wao. James Otieno ni baba mzazi ambaye yeye na mkewe wamekuwa akileta mtoto wao kupokea chanjo.
Amalia wangu kwanza ni mtu alizaliwa premature, lazima aingizwe kwa nursery. Sasa sitakagi kukuwa na shortcut kwa health ya watoto, kwa health yetu sisi wenyewe, sababu as a parent haujui ya kesho. Jipeleke ujionee kwanza. Sana sana wanaume si ndio tunasusia zoezi hapo. Napeleka mama pale, mnaambiwa na daktari pale, kama kuna pale mmeteleza pia mnaelezewa, ndio mnajua weakness zenye ziko kwa mtoto na pia kwenyu nyinyi haswa.
Ukimwanzisha chakula uanze na chakula ile soft kama malenge hivi, nyama hapana, hajafika wa kupewa nyama.
Chanjo ambazo wanapatiwa watoto ni za bila malipo kuanzia umri wa miaka 0 hadi miaka 5, ambapo chanjo ya kwanza ni wakati wa umri wa kati ya siku 1 hadi wiki 2 mpaka atakapotimia miaka 5. Katika miaka 2 ya awali, mtoto anahitaji kuhudhuria kliniki kila mwezi kwa ajili ya vipimo vya kutathmini ukuaji na kupokea dozi ya vitamini A kila miezi 6. Katika vituo vya afya, wazazi wanapokea mafunzo ya namna ya kumwangalia mtoto, ikiwemo pia kuzingatia lishe bora. Kampeni inachagiza watu mbalimbali kwenye jamii kuchukua wajibu wa kuhakikisha afya bora kwa watoto, kwani watoto wenye afya ni jamii yenye afya.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Je, wafahamu maana ya neno panja? Basi ungana na mchambuzi wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA, kwa ufafanuzi.
Kuna neno panja ambalo kwa kawaida watu wengi hawalitumii, isipokuwa wanatumia zaidi kwa maana ya yule samaki ambaye anapatikana maji chumvi, mwenye ambaye ni jamii ya kolekole na mwenye umbo bapa na rangi ya mchanganyiko wa bluu na njano mwili mzima. Lakini panja ile ya komo au panda kwa maana ya sehemu ya mwili huwa haitumiki. Hii ni sehemu ya uso ambayo iko baina ya macho na pale ambapo zinaanzia nywele. Wengine wanaita paji la uso. Hili pia ndilo linalojulikana kama panja. Lakini kuna panja nyingine kama mtindo wa kunyoa nywele hivi, upande mmoja, na wengi wanapenda kuita denge.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo na kwako wewe mtazamaji kwa kuwa nami. Na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.